Lakini mjadala umekuwa mzuri na unaendelea vizuri. Tunaendelea kuwashukuru sana Wizara ya Mifugo. Kama tulivyosema, kwa kweli bunge hili la 12 tungependa tujikite sana katika mifugo, uvuvi, hizi sekta ambazo zinabeba watu wengi sana. Tuone kama tunaweza tukawa na contribution na sisi katika eneo hilo kwa kiasi ambacho tutaweza kusukuma kuongeza budget na kuhakikisha kuna tija katika sekta hizi. Ni sekta ngumu, muda mrefu tumeongelea mambo hayo, lakini hebu tujaribu, mbona wenzetu wanaweza? Sisi tunatoa mifano hapa ya wenzetu Waganda, Kenya, Wanyarwanda na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo, hii migongano ya wafugaji na hifadhi ambapo ile sheria sijui ilipitaga wapi, sijui tulikuwa tumelala au ilikuwaje, ile kwamba ng'ombe wakiingia kwenye hifadhi alafu wanataifishwa wote. Hapana, hapana, hii kitu sijui ilikuwaje. Karibuni, sijui nilikuwa nimesafiri, sijui nilikuwa nimeenda wapi. Sikumbuki vizuri, lakini ilipoanza utekelezaji wake tumepiga kelele muda mrefu kwa kweli kwamba hii sheria ni tatizo, ni sheria dhulumati kabisa, kwa sababu sasa ng'ombe hawana akili, yeye hajui mpaka uko wapi nini. Na siku hizi ukitazama wanaochunga wengi mifugo ni watoto wadogo au vijana wadogo, wakati mwingine wanacheza mpira, ng'ombe zimeshaingia kwenye mpadhi. Sasa wanachukuliwa wote, wanauzwa, yani ni ukatili ambao. Lakini tembo hao hao kila siku wanajibu maswali Mheshimiwa Waziri hapa na naibu waziri wa maliasili, wanazurula, wanakula mazao ya watu. Sasa basi iwe equal opportunity kwamba tembo nao akiingia kwenye shamba la mtu basi mali yake. Yaani ya upande mmoja tu hii iko haja ya kuangalia serikali jambo hili, mkae, serikali ni moja, ambazo zitakuja baadaye kidogo huko, hili nalo tulitazame, tuwe na jicho ambalo linaangalia. La pili, takwimu zetu za mifugo nimetafuta sana hii hotuba ya leo sijaona, kutakuwa na mahali lazima. Mheshimiwa Lekaita, wewe umeona hivi wamesema tuna ng'ombe wangapi Tanzania? Ng'ombe peke yake
Mheshimiwa Spika, tuna ng'ombe milioni 33.6.
milioni 33.6. Mimi inanipa shida siku hili, yaani na wasiwasi. Katibu Mkuu Ole Gabriel, hebu mkitaka tu kama takwimu hizi mnazipata kwa maafisa mifugo wenu wale, kila mmoja anakuletea takwimu kubwa kwa sababu za kimkakati, ili kama kuna mafungu basi muwaletee mafungu ya kutosha. Iko haja tufuatilie, tuwe na takwimu realistic, tuna ng'ombe wangapi, kwa sababu kwa mahali ng'ombe waliokuwepo enzi zile na leo ng'ombe wamepungua sana kwa maeneo mengi, ukiacha haya maeneo ambayo watu wamehamia kama ya Lindi, Mtwara, wapi Pwani, kwa sababu ni new areas, lakini traditional areas za ufugaji ng'ombe wamepungua sana kwa sababu sehemu za malisho zimepungua, kilimo kimeexpand sana. Kwa hiyo na wasiwasi na hii figa inaweza ikatudanganya, tuifanyie. Kuna sensa ya watu inakuja, basi tungejitahidi tutafute methodology ya kuwa na sensa ya mifugo, kwa sababu sensa ya wanyamapori huwa ni estimates, lakini sensa ya mifugo ni total count. Sasa total count has to be exact, wakati ile kule ni estimate. Kitengo cha hifadhi ya bahari nimeona hapa ukurasa wa 86 hadi 87, nimesema kidogo na ameeleza Mheshimiwa Asia, hawa marine parks and reserves, serikali ni moja. Ukweli ni kwamba marine parks and reserves ziende TANAPA, maliasili. Huo ndo ukweli wenyewe, na tumesema miaka mingi hili jambo mnaling'ang'ania tu, lakini ni eneo moja ambalo la kipato kikubwa pia, lakini utalii wake, utangazwaji wake na uendeshaji lazima uende na utalii wa nchi kavu terrestrial na moja. Hamuwezi kwenda nyinyi peke yenu na wale peke yao. Watalii ni almost wale wale, wanaamua aende Mikumi, akitoka huko aende Marine Park ya Mafia au ya Mtwara au mahali pengine. Na hizi hifadhi tulizonazo sisi ni nzuri sana, za haya matumbawe alikuwa anasema Mheshimiwa Asia hapa, ni nzuri sana, ni one of the best Afrika Mashariki.
Hata Kenya ni Wildlife and Marine Services, it's one unit. Sisi tunatenga kwa nini? Hatuna sababu, tuwaweke pamoja hawa ili mpango wa utalii katika nchi yetu uwe planned pamoja. Hata wale watu wa misitu wale nao wana maeneo ya misitu wayaweke kwenye plan za utalii. Tuwe na plan ambao utalii ambao ni unatangazika kwa pamoja, sio kila mtu kivyake. Na ndio maana hapa hata mlichoeleza kuhusu Marine Park yani ni hamna kitu, kwa sababu ni kitu kama separate kidogo. Mifugo, uvuvi na utalii kama vile sio main domain yenu. Kwa hiyo bora tu mkawapa wale wanaohusika huko mbele, inasaidia. Alisema Mheshimiwa Magesa kwamba zianzishwe development authorities, livestock, dairy, sijui na nini. Yalishakuwepo makampuni huko nyuma. Ilikuwepo ya dairy, ilikuwa inaitwa nafikiri Dafco. Dafco iko wapi? Iko wapi? Ilikuwa ndio inashughulikia masuala ya ng'ombe wa maziwa Dafco. Iko wapi leo? Ilishakufa. Sasa ukisema tuanzishe tena, sijui itakuwa na tija gani. Ilishakufa hiyo. Kwa sababu hizo hizo. Kuku, mnaikumbuka waheshimiwa? Wengi ni vijana nyinyi hamwezi kukumbuka. Tulikuwa na kuku inaitwa Napoko. Napoko iko wapi? Yaani zamani hizo hata kuku walikuwa ni shirika la umma, dairy umma, hao wote walikufa. Tulikuwa na Tafico. Tafico ilikufa. Waziri sasa hivi anasema anataka kufufua Tafico, simzuii wala tumshauri kinyume, lakini ilikufa. Sasa lazima kwanza ujiulize kwa nini ilikufa. Na ukitazama hata kwenye kitabu chake hii Tafico inayofufuka, anataka kufufua mashine za barafu, kufufua majengo ya zamani. Sababu ya tatu, kutafuta private people washirikiane kufanya kazi za Tafico. Sijui labda wana mambo ya msingi zaidi atatueleza mwishoni. Sasa binamu yao hawa wote Napoko, Tafico, binamu yao Narco. Wenzio walishakufa siku nyingi, walishashindwa kabisa. Huyu yuko ICU miaka yote. Na sisi wengine ni wadau. Kwa miaka mingi tumekaa tumenyamaza, zimesomwa hotuba humu kwa miaka mingi sana. Tukisema ngoja tusubiri tuone. Lakini tumefika mahali ambapo ukweli lazima usemwe. Narco hawezi kufufuka. Amewekwa pale mzee Kimiti, ni mzee wa heshima, lakini wanataka kufanya amalizie kwa sifa mbaya tu. Mngemtafutia mzee Kimiti bodi ya maana, sio kumpa bodi ya Narco. Mnataka kuharibu sifa yake nzuri ya miaka yote. Ni ngumu sana, huwezi. Mimi nimezaliwa pale Kongo, pembeni ya ranchi ya Kongo. Najua ranchi ni kitu gani. Ile sio ranchi. Mkitaka tuibadilishe ile iwe hifadhi ya wanyamapori. Sio ranchi kabisa. Ranchi ni kitu kingine. Sasa ile ndio the best. Sasa hizo zingine. Hizo zingine. Katika hii ng'ombe 16,000 walionao wao karibu 90% ndio wa ranchi ya Kongwa. Nao yani kwanza si mnapitaga Kongwa pale, mliona ng'ombe? Mnapita mnarudi, mnapita miaka nenda rudi. Nyinyi mnaonaga ng'ombe pale? Wako kidogo kidogo huko pembeni, lakini yani hata serikali inunue iende ijaze pale. Sio kama serikali inashindwa kununua na kujaza ng'ombe pale. Hata mjaze hamtafanikiwa. Serikali kuchunga ng'ombe si kazi yake. Kazi yake. Achieni wenye kazi yao. Sasa hivi mmetoa vitalu, ni jambo jema kidogo pembeni pembeni baadhi ya ranchi, lakini mnatoa kitalu kwa mwaka mmoja. Hivi nani huwa anawekeza kwenye contract ya mwaka mmoja? Nani anawekeza kwenye ardhi ambayo hana hati? You don't own, ardhi ni ya serikali. Wewe unawekeza akili yako sawa sawa? Haiwezekani. Lazima Lazima wakupe ardhi. Mheshimiwa Lukuvi yuko pale, wakishaamua anawapatia watu ardhi, watu wanaweka ng'ombe, wanafanya maendeleo na tutayaona maendeleo. Na wapewa Tanzania, wala sio mtu mwingine wa nje. Hiyo ndio fikra ambayo itatusaidia. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, tembeeni hiyo Uganda, tembeeni hiyo Kenya, mkatafute Naruko kama mtaikuta. Hamtaikuta, ni watu binafsi. Ndio maendeleo alikuwa anasema Mheshimiwa mbunge wa Muleba Kaskazini, yale ni watu. Including President Museveni mwenyewe. Ni ranchers. Kenya wana ranchers za binafsi, wana group ranches. Nishazitembelea mimi huko Uganda, nishafika, Botswana nimefika, Namibia nimefika. Nimeangalia ranches zinavyokuwa na uendeshaji wake. Hizo za Namibia zote hamna ya serikali. Wapi iko ya serikali? Botswana ya serikali. Watu wanachunga ng'ombe watu. Watu katika umoja wao, wachache wachache katika ushirika au binafsi. Na ni ng'ombe wazuri. Wewe una ranchi namba moja nchi haina fensi hata ya mita moja, hakuna fensi, hakuna hata ya mita moja, hakuna popote pale. Ng'ombe wanaingia na kutoka, sasa magonjwa ya mifugo nini? Yaani hiyo ranchi gani? Hiyo sio ranchi. Na hatuwezi kufence ranches zetu tulizonazo sasa hivi kwa bajeti hii tulionayo. Hatuwezi. Hatuwezi, huo ndio ukweli. Lakini mkibisha nyinyi, twendeni, twendeni. Tutafika hapa 2025 zitakuwa ziko hivyo hivyo. Hamuwezi kutoka pale mlipo. Sio kosa lenu, si walaumu. Ni kwamba huwezi kurani hivi vitu katika utaratibu wa kiserikali. Serikali unakuwa na kitengo tu kwenye wizara kule kinachoangalia masuala ya mifugo yote, ila mnaweza mkabakiza maeneo machache kwa ajili ya extension, kwa ajili ya research, kwa ajili ya mambo ya namna hiyo, kwa sababu madhumuni makubwa ya ranchi sio serikali mfuge ng'ombe. Madhumuni makubwa ya ranchi ni kwamba pamoja nafanya biashara iwezeshe wananchi wafugaji wengine wote wawe na mifugo bora, waweze kuiga, wapate ng'ombe kama wale walionao. Nitafutie ranchi gani imeweza kufanya hilo? Bado wagogo wanachunga ng'ombe zao wanavyochunga wenyewe na bridi zao, na nyinyi mko na wenyewe, nyinyi mko wenyewe na mambo yenu. Na tangu 67 tulipotaifisha maeneo haya mpaka leo ni miaka mingapi hivi? Hata kama ni experiment, experiment imeanza mwaka 1900 mpaka leo 2021. Experiment hiyo haijatoa majibu. Hiyo ni PhD aina gani hiyo? Si majibu tayari kwamba hii kitu does not work. Kwa hiyo muiangalie wizara kwa nia njema kabisa, tufike mahali kabla sisi watu wa Kongo hatujaja moto sasa tudai ardhi yetu. Bora serikali iangalie namna gani bora zaidi ya kufanya kwenye haya maeneo. Yamekuwa mzigo tu katikati ya maeneo, yani mnatusababisha underdevelopment bila sababu. Kagera huko ni migogoro kila kukicha, kila mahali. Lakini vinginevyo tunawapongeza kwa kazi nzuri sana. Wizara kama hii ya mifugo ni ngumu sana, na hata uvuvi wenyewe ni maeneo magumu kweli, na matatizo ya wafugaji ni mengi sana. Tunahitaji tuongezee fedha kwenye majosho, dawa za mifugo, kuwasaidia wafugaji kwa kadri inavyoweza. Eneo hili la mifugo linaweza kutuletea fedha nyingi sana za kigeni. Ni eneo ambalo tunawasupport sana. Basi baada ya maelezo hayo, tunaendelea saa 11. Naomba ni